Nimeendelea kusema na nitaendelea kusema, hakuna serikali kuanzia uhuru wa taifa la Kenya ambayo imekuwa most favorable, the best government kwa watu wa pwani kama serikali ya William Ruto na Kenya Kwanza. Watu wa Mombasa na pwani kwa ujumla wameona maspika, wameona mawaziri, wameona makatibu, wameona heads of state corporation, wameona wenyekiti, wameona madirekta, wameona kila aina ya nyadhifa ambazo tumepewa. Things that we never thought were possible were made possible by William Ruto. Na mimi nakuhakikishia, we will ensure not only does our government, which is inclusive and broad-based, delivers to the people of Kenya, but you shall be re-elected and you shall be the best president Kenya has ever had. Ya mwisho, mimi nimekuwa katika mikutano yetu mengi, nimeeleza sera nyingi, kuanzia special economic zone ambayo italeta ajira kwa vijana. Tumeeleza mambo ya affordable housing ambayo italeta ajira kwa vijana na watu wengine katika nyadhifa tofauti. Tumeeleza mambo ya vile tulivyoleta chini bei ya maisha, mahindi, mchele na nyingine zikashuka. Kwa ukarabati na ujuzi wa serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto, bei ya mafuta imekuja chini. Kwa hivyo sisi tunaamini na tunaendelea na mengi katika mambo ya ICT, katika mambo ya agriculture na mambo mengine tofauti. Na mimi niko na imani this government will deliver. It has a mandate for 5 years, and within this mandate the Kenyans will renew their mandate to the Kenya Kwanza government. Nilimwambia rais, sisi alituamuru tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane, tushikane ili tuwe na siasa moja na maendeleo moja ndani ya Mombasa na ndani ya Pwani. Na mimi nawaomba tuache huu hasama, tuache hii kujipiga kifua sote, Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja ili tuhakikishe tumesimama kama watu wa moja. Na hivi tulivyoambiwa na rais tufuate huo mkondo, na waona hapa viongozi wa UDA, mkondo ni huo. The president is the president and he has directed that we must work in unison and work as a team, and we will work as a team. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tutafuata amri yako na sisi tutakuwa wamoja.
Sisi tumeona umeunda serikali ya taifa na umesema tutahusisha kila mtu, na sisi tumekubali uhusishe kila mtu katika serikali ya taifa ili tuweze kusongesha kaunti hii yetu na ukanda wa pwani mbele kabisa. Na huyo ndugu yetu Joho tutamkaribisha, na ukimpa bendera ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo aserve Kenyans, awache ile vituko ya Mombasa County. Your Excellency, mimi niko tayari kusimamisha hii chama ya UDA vizuri, na UDA itasimama. Na nyinyi niliwaambia muache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu, iko ndani ya chama ya UDA.